Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu sana katika Hoja Mezani. Na kama tunavyofahamu na tunavyoona, baadhi ya maeneo kumekuwa na mabadiliko ya hali ya hewa, na kubwa ni kuchukua tahadhari kwa hali hii ya hewa ambayo imebadilika. Kuna kama hali ya upepo hivi, baridi na vitu kama hivyo, na sehemu nyingine pia mvua zinanyesha. Anasema kipindi cha winter, kipupwe. Kwa hiyo sasa kuna tahadhari za kiafya na mambo mengine ambazo zinapaswa kuchukuliwa. Kuna taarifa ambazo pia zilikuwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii na katika vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na hali hii, lakini nyingine zilikuwa kama zinaweka chumvi zaidi ama zinafanya tatizo lionekane kuwa kubwa. Na taarifa hizi hazikutoka kwenye mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA. Tutapata ufafanuzi wa kina kuhusiana na kile ambacho mamlaka ya hali ya hewa imesema, lakini kwa hapa ni kutambulishe kwanza wageni ambao tutakuwa nao studioni. Tuko na Dr. Abdul Mkeyenge kwa ajili ya kuangalia katika mazingira ya kiafya ni mambo gani ambayo tunapaswa kuchukua kama tahadhari katika kipindi hiki cha hali hii ya hewa. Dr., karibu sana.
Asante nashukuru sana.
Niseme karibu sana mwananchi.
Asante.
Lakini pia yupo Michael Bachubira ambaye ni mrakibu msaidizi jeshi la zimamoto kanda ya Temeke. Karibu sana mtaalamu.
Asante sana.
Tuweze kujua pia na nyinyi mmejipangaje kama itatokea changamoto za hapa na pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na uokoaji na uopoaji wa watu pamoja na mali zao. Lakini tutazungumza pia na Heri Isa kutoka Msalaba Mwekundu, na vile vile tutaangalia katika maeneo mbalimbali nchini, kanda ya Ziwa hali ya hewa ikoje. Tutaangalia pia kule visiwani Zanzibar hali ya hewa ikoje, lakini pia hata maeneo ya Dar es Salaam na maeneo mengine. Lakini kwa sasa nikurejeshe sasa kwenye ufafanuzi ambao ulitolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini kuhusiana na taarifa hizi za mabadiliko ya hali ya hewa hivi sasa, tuweze kujua kwanza uhalisia ni upi na ukweli wa taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa.
Naitwa Samuel Mbuya, meneja ya kituo kikuu cha utabiri Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Kumekuwa na taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao, taarifa ambazo ni potofu zikielezea mwenendo wa hali ya baridi hapa nchini. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inapenda kutoa ufafanuzi kwamba taarifa hizo zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii eleza kwamba mwaka huu kuna hali ya baridi zaidi kulinganisha na miaka ya nyuma, kwamba taarifa hizo sio sahihi, na aidha taarifa hizo zimeonekana kuhusisha hali hiyo na tukio la Aphelion ambalo ni tukio la kawaida kwa dunia linapozunguka katika mfumo wa jua kwa maana ya solar system. Hali hiyo inavyojitokeza husababisha mabadiliko mbalimbali ya misimu, lakini katika eneo hili la ukanda wa Kiikweta ambapo sisi tupo, hatutarajii mabadiliko makubwa ya joto kutoka msimu mmoja kwenda mwingine kutokana na kuwepo kwa tukio hilo la Aphelion. Hivyo wananchi wanahimizwa kuzingatia taarifa ya utabiri wa hali ya hewa iliyotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa tarehe 1 Juni inayohusiana na msimu wa kipupwe. Ni kawaida msimu wa kipupwe huambatana na hali ya baridi na upepo, na ni msimu ambao unaanza mwezi Juni na tunatarajia utaendelea mpaka mwezi Agosti. Aidha, katika taarifa ambayo mamlaka ilitoa mapema tarehe 1 Juni, matarajio ni kwamba tunatarajia kwamba hali ya joto kwa maana viwango vya joto ambavyo vinatarajiwa katika msimu huu ni kati ya nyuzi joto 14 mpaka nyuzi joto 26 katika kipimo cha centigrade kwa maeneo hususan haya ya ukanda huu wa pwani. Lakini maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, mikoa ile ya Iringa, Njombe na pamoja na mikoa inayopakana na eneo hilo, tunatarajia kwamba viwango vya joto vitakuwa kati ya nyuzi joto 4 mpaka nyuzi joto 14. Wakati maeneo ya kanda ya kati pamoja na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia, tunatarajia kwamba viwango vya joto vitakuwa kati ya nyuzi joto 10 mpaka nyuzi joto 20 katika kipimo cha centigrade. Aidha, katika msimu huu wa kipupwe, tahadhari mbalimbali zitakuwa zikiendelea kutolewa kulingana na mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa. Mamlaka ya Hali ya Hewa imetoa tahadhari ya uwepo wa vipindi vya upepo mkali ambao umeanza tarehe 2 na unatarajia kuendelea kujitokeza mpaka tarehe 6 ya mwezi Juni. Na katika kipindi hiki pia wananchi wazingatie tahadhari hiyo ili kuweza kujikinga na athari ambazo zinaweza zikajitokeza. Aidha, mamlaka inashauri wananchi kutafuta na kupata ushauri wa wataalamu kutoka sekta ya afya Kuona jinsi ya kujikinga na madhara hasi ambayo yanaweza kutokana na mwenendo wa hali ya baridi ambayo inaendelea hapa nchini na ambayo itakuwa ikiendelea kujitokeza katika kipindi hiki cha majira ya kipupwe. Wananchi pia wanashauriwa, wanakumbushwa kuzingatia kwamba Mamlaka ya Hali ya Hewa ndio taasisi pekee ambayo imepewa jukumu la kutoa taarifa za utabiri na tahadhari za hali ya hewa hapa nchini. Hivyo wazingatie kwamba ni kosa kisheria kusambaza taarifa ambazo zimetoka katika vyanzo vingine ambavyo sio sahihi vinavyohusiana na masuala ya hali ya hewa. Kufanya hivyo ni kutenda kosa kinyume na sheria namba 2 ya mwaka 2019 ya hali ya hewa, hususan kifungu cha 27 na kifungu cha 31(5). Asanteni kwa kutusikiliza.
Naam, ni mamlaka ya hali ya hewa hiyo ikitoa ufafanuzi, na tumeona mabadiliko yameanza kuonekana. Kipupwe kimeanza, na tuanze kwako daktari. Kunapokuwa na mabadiliko ya hali ya hewa, kunakuwa na mabadiliko pia ya kimwili ambayo yanatokea. Sasa mwili unafanya vipi kazi? Kwa sababu kuna wengine hali ya hewa ikibadilika anaugua, ama akitoka eneo ambalo lina hali ya hewa fulani akienda eneo lingine ambalo lina hali ya hewa nyingine, mwili pia nao unapokea tofauti. Sasa hebu tuambie, mwili unafanya vipi kazi katika mazingira kama hayo ambayo kunakuwa na mabadiliko ya hali ya hewa?
Okay, nashukuru sana ndugu mtangazaji, nimeuliza swali zuri, lakini kabla ya kulijibu nimefurahi kumwona ndugu Samuel Mbuya hapa wa TMA, moja ya timu ambao waga naalikwa na mimi nipo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona dondoo za afya basi concept zangu pia zipo kwa watu wataalamu wa afya.
Ndio.
Swali lako ni kwamba binadamu tulivyoumbwa, kwa mfano mimi na wewe, huwa kitaalam tunaitwa homo sapiens. Tukisema homo sapiens ni wale viumbe hai ambao wana uwezo wa kurekebisha joto lao la mwili kutokana na mazingira.
Ndio, ndio.
Lakini hii inategemea na mtu kuwa na afya ambayo iliyokuwa iko strong au iko kamili, sawa? Mimi naweza nikatoka point A to point B, maybe kuna sehemu kuna joto kali zaidi, kuna sehemu kuna baridi. Ile sehemu nikaenda baada ya masaa machache au siku chache, nika maintain nikaweza kurekebisha joto langu la mwili.
Ndio, ndio.
Isipokuwa kuna wengine kutokana na afya kuwa dhaifu au kinga za mwili tunasema kutofanya kazi vizuri, unaweza ukapata baadhi ya mauzi madogo madogo.
Aha.
Mfano tunasema unaweza kushangaa mtu ni kwamba analalamika anachoka sana. Na kwa nini anachoka sana? Kutokana na mapigo ya moyo yanakuwa yanaenda mbio, metabolic activities, mfumo ule wa mwili yote unakuwa unashuka chini kidogo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kumuona mtu ni kwamba anakuwa yuko dhaifu sana. Lakini kuna vitu akishauriwa, kwa mfano maybe akifanya mazoezi, sawa.
Ndio, ndio.
Tunawashaurigi pia wao wanapata vinywaji vya moto kama kahawa au chai, inasaidia kurudisha mwili katika hali yake ya msawazo. Yes.
Naam.
Naam, naam.
Vipi katika upande wa mavazi na chakula, nini ambacho mnashauri sasa kwa upande huo, hali ya hewa ikiwa pengine baridi?
Okay, mara nyingi kipindi hiki cha baridi sana tunasema ni kwamba kwa upande wa mavazi tunashauri kuna masweta maalum watu wanakuwa wanavaa. Mfano mzuri hapa Goodluck, naona alijua kama nitamtaja ndio maana akaangalia chini. Pia anasaidia kwa sababu yenyewe anasaidia kuzalisha joto katika miili yetu. Na upande wa vyakula tunashauriwa hasa tuwe tunatumia vyakula ambavyo vinauzalisha joto, mfano vyakula vyenye mafuta. Lakini ukiacha vyakula vyenye mafuta pia tunashauriwa tuwe tunapata vinywaji vya moto. Kwa mfano unaweza ukanywa maziwa au sio kama maziwa, unaweza ukawa unatumia maybe chai ya moto, lakini kikubwa zaidi kuzingatia ni kupata vyakula vya moto au vinywaji vya moto.
Ndio, ndio. Aha.
Yes.
Kuna wengine bwana, katika kipindi kama hiki cha baridi wanatafuta hilo joto kutoka kwa binadamu wenzao. Hawa wangependa kuwashauri kwa sababu hii hali ya hewa inatengeneza mazingira fulani hivi.
Umeuliza?
Sasa hawa watu ungependa kuwashauri nini ili afya zao pia zisitetereke?
Ni kweli uko sahihi, tena uko sahihi 100%. Kitaalam tunasema huyo mtu ana gain heat through contact, body contact, sawa? Kwa mfano unaweza ukashangaa mimi labda mathalan labda mke wangu labda Hilda Hoya, sawa? Tuko nyumbani. Katika sisi wawili unaweza ukashangaa ni kwamba mmoja wapo yeye mwili wako una asili ya kuwa wa baridi, lakini mmoja wapo una asili ya kuwa wa moto sana. Kwa hiyo Hilda, kwa vile labda mimi tuko katika sheria ile ya ndoa, anaweza labda akamsogelea mwenzake akamkumbatia through body contact, sawa? Kwa hiyo joto langu litakuwa linatoka Linaenda kwake. Kwa hiyo atakuwa na gain heat. Kwa hiyo ipo hiyo.
Sawa sawa. Japo hujaniambia ni kitu gani ambacho unawashauri watu kama hao, kwa sababu tahadhari pia na zenyewe ni muhimu kipindi kama hiki. Tuzungumze na mtaalam hapa katika hali ya upepo mkali, kwa sababu katika kipindi cha kipupwe kunakuwa na upepo na inaweza ikasababisha labda changamoto za hapa na pale. Ni tahadhari gani ambazo mnakuwa mnahimiza kwa jamii?
Nikushukuru sana mtangazaji. Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunasema kitu cha kwanza ni kuokoa. Sasa kwa maana ya kuokoa, lazima katika kipindi kama hiki tunatoa tahadhari hasa kwa watu wa vyombo vya majini, hasa wavuvi wale ambao tunaita roko, ambao wanaenda na mitungi ile midogo midogo. Kwa tunachowashauri kikubwa ni kutokwenda kilomita za mbali, lakini pia kwenda na vifaa vya tahadhari kama maboya. Hii itasaidia hata kama hali ya hewa itakuwa imebadilika, wanaweza kujiokoa. Na jambo jingine ni kufuatilia hiyo taarifa ya hali ya hewa, kwa sababu watu wa hali ya hewa wanatoa taarifa kama hii ya jumla, lakini wanatoa taarifa ya kila siku. Sasa hiyo ya kila siku inaweza kuwapa mwanga kwamba waende kwenye maji au wasiende, hasa katika huu ukanda wa bahari ya Hindi. Najua mkoa wa Dar es Salaam umezungukwa na bahari ya Hindi hasa asilimia kama 90, ukianzia huku upande wa Bagamoyo mpaka kufika huku upande wa Rufiji. Kwa hiyo tunachowaambia sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kufuatilia taarifa za habari kama hivi, lakini pia ni kwenda kwenye maji wakiwa na vifaa vya kinga kwa maana ya kujiokoa. Lakini si kwa wavuvi tu, wapo hata watu ambao wanaenda kwenye fukwe kwa maana ya kwenda kustarehe, lakini nao pia ni makini, ni vizuri kusikiliza vyombo vya habari hasa kwa upande wa hali ya hewa, kwa sababu bahari huwa inabadilika wakati wowote, na kwa sisi tusioweza kufuatilia unaweza kuwa una hili wala lile. Nakumbuka mwaka fulani ilipotokea tsunami, watu hii barabara ya Bagamoyo Road ilikuwa shida. Kwa hiyo ikishatolewa tahadhari kama hii, ni vizuri zaidi mwananchi kuwa anafuatilia hali ya hewa inaendaje, inasemaje leo.
Sawa sawa.
Na katika tahadhari hiyo kuna tahadhari mahususi kwa watumiaji wa vyombo vya moto, mathalan, kwa sababu pia umetaja matumizi ya barabarani.
Kwa upande wa barabarani bado naendelea kusisitiza kuchukua tahadhari, na hasa zile barabara ambazo ziko kando kando mwa bahari. Na bahati nzuri sasa hivi tuna barabara ambayo ina daraja upande wa kule wa Salenda. Basi unapopita katika maeneo hayo ni vizuri kuwa na tahadhari. Kama hakuna ulazima wa kupita katika maeneo hayo, hasa nyakati za asubuhi au nyakati za jioni, mara nyingi hali ya hewa ndio huwa inabadilika. Ni vizuri kuchukua tahadhari zote.
Na vipi kuhusu majumbani?
Na majumbani vile vile tunatoa rai kwamba wananchi wakae katika mazingira ambayo yanaweza kuwa safe kwao, hususan katika yale majengo ambayo yanajengwa. Si vizuri kuyasogelea kama hauna sababu za msingi, au majengo yale ambayo yamechakaa, kwa sababu unapokuwa umekuja upepo katika maeneo kama hayo huwa kunatokea haiza yale miti ile iliyosimamishwa kwa ajili ya ngazi kuporomoka, au majengo ambayo yako wiki kuanguka, kwa inaweza ikaleta athari kwa mwananchi.
Sawa sawa. Kuna turudi kwa daktari hapa. Kuna watu wana changamoto ya kuwa na mzio ama allergy katika mazingira fulani ya hali ya hewa. Labda unakuta yeye na baridi hapatani, na wapo watu kama hao, yani yeye na baridi hawapatani kabisa. Na wengine pia katika sehemu za joto kubwa, joto kali, na wenyewe pia miili yao ina kama allergy hivi. Kuna ukweli wowote, kuna sababu zozote za kitaalamu za kuwepo kwa hali hii, na mtu ambaye ana changamoto kama hii anapaswa afanye nini kipindi hiki?
Okay, umeeleza swali zuri sana, na mara nyingi naona huwa inatokea pia kwenye hali kama hizi za kipupwe. Mara nyingi kipupwe huwa kinaambatana na upepo. Sawa.
Kwa nini wanakuwa wanaathirika watu wenye magonjwa ya allergy? Ukizungumzia magonjwa ya allergy hapa tunazungumzia pumu, tunazungumzia mafua, tunazungumzia miwasho ya mwili.
Ndio.
Sasa kipindi hiki cha kipupwe tunasema ni kwamba huwa kinaambatana na pepo, sawa? Na pepo hizi nyingine ni kali mno. Kwa hiyo mara nyingi kwenye mimea huwa mimea ina maua. Mimea ikiwa na maua kuna ungaunga fulani waga unasafirishwa kutoka eneo moja mpaka lingine. Lakini ukiacha ungaunga pia kuna manyoya kama ya wanyama, sawa? Yanaweza yakasafirishwa kutoka eneo moja mpaka lingine. Sasa changamoto au tatizo kwa watu wenye magonjwa ya allergy, mfano pumu, yeye akivuta baadhi ya unga unaotoka kwenye aina ya mimea fulani, sasa ile allergy inaweza ikatokea.
Ndio.
Na nini maana ya allergy? Kwa mfano ukavuta unga au manyoya ya wanyama, kwa mfano paka, sawa? Ina maana kwenye njia zake za upumuaji kuna majimaji au tunasema kama uzi wa bamia unazalishwa mule kwenye njia za hewa. Kwa hiyo ukizalishwa sasa kwa huyu mtu mwenye allergy anaanza kupata shida ya kupumua. Unaweza ukashangaa ni kwamba anakuambia kifua kinabana pia. Kwa hiyo mahusiano mara nyingi katika kipindi hiki cha baridi na kipupwe huwa kwa nini nawaathiri watu wenye magonjwa ya allergy ni kama hiyo, kutokana na kuvuta aidha hewa chafu au kuvuta ungaunga unaotokana kwenye mimea ambao unaweza kusababisha kwao tatizo kwa kipindi hiki.
Naam. Naam.
Yes.
Na katika hilo wapo baadhi pia ambao wana matatizo ya kiafya ama kwa wakati fulani walifanyiwa operation. Kwa hivyo wengi wanaeleza kuwa katika hali ya baridi wanakuwa wanapata shida. Nini ambacho wanapaswa kufanya?
Okay, umeuliza swali zuri. Mara nyingi kitaalam katika miili yetu tunasema kipindi cha joto ngozi huwa inatanuka, sawa? Na kipindi cha baridi ngozi huwa tunasema ni kwamba inasinyaa. Kwa mfano kwa watu ambao waliofanyiwa upasuaji au operation, kipindi kama hiki cha baridi na kipupwe, ngozi mara nyingi huwa inasinyaa, inajivuta. Kwa hiyo kitendo cha kujivuta kwenye kovu lile, kwa mfano litakuwa linaendelea, linakuwa linapona. Kwa ile nyama ya kwenye kidonda huwa inavutwa kutokana na hali ya hewa imebadilika, sawa? Kwa hiyo kitendo cha ile ngozi kujivuta sasa ikiwa inasinyaa, huyu mtu anaweza akawa anahisi maumivu makali sana. Kwa hiyo baadaye unampa ushauri, hiyo hali ni ya kawaida na baadaye itaondoka pia. Na faida zaidi kwa kipindi hiki cha baridi, kitaalamu tafiti zinasema mtu akifanyiwa upasuaji kidonda chake huwa kinachukua muda mchache sana kupona. Yes.
Sawa sawa. Katika mazingira kama hayo bwana, kuna watu wanashauri matumizi ya dawa zile za asili kama vile tangawizi, ndimu na mitishamba mingine.
Exactly. Yes, ndio.
Hii inasaidia, sio?
Yes.
Na katika mazingira kama haya pia unajua bado tupo katika kipindi cha COVID-19.
Yes.
Katika mazingira ya baridi tumesikia wataalamu wakiwa wanasema kwamba ndio virusi vile vinakuwa na nguvu. Ni tahadhari gani ambayo tunapaswa kuzichukua?
Okay, swali zuri sana. Ni kwamba kuna baadhi ya vimelea vinaosababisha magonjwa vyenyewe tunasema ni kwamba huwa ili viishi vizuri na virelaksi havihitaji joto, vinahitaji kipindi kama hiki cha baridi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa nini virusi vinakuwa na nguvu? Kwa sababu ya kipindi hiki cha baridi unakuwa una provide suitable environment kwa virusi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mazingira yale kwake yakiwa yako safi kabisa, ina maana yule kirusi tunasema ni kwamba unakuwa umemtengenezea mazingira ya afya na anaweza akapambana kwa lolote akasurvive katika mwili wako na akaweza kukushambulia. Yes.
Sawa sawa. Naam, tukiwa tunahitimisha, lakini tutaangalia pia katika maeneo mbalimbali hali ya hewa iko vipi. Baadhi ya maeneo pia mvua za kiwango cha wastani pia zimeanza kuonekana, lakini kwa ujumla zimamoto katika mazingira ambayo labda moto umetokea, hali kama hii inaweza kusababisha hali labda kwa sababu kunakuwa na upepo mkali wakati mwingine inaweza kusababisha moto kusambaa kwa kasi, na labda imetokea changamoto kama hiyo, namna gani bora ya kukabiliana na moto ambao umetokea katika kipindi kama hichi, kuna upepo mkali labda pengine na mvua za hapa na pale?
Nakushukuru sana mtangazaji. Scenario ya moto siku zote, ukitaka kukabiliana na moto ili ufanikiwe ni katika hatua za awali, na katika hatua za awali tunasema moto unakuwa Haujasambaa katika eneo kubwa. Kwa hiyo ukiwa katika hali hiyo inakuwa ni rahisi sana kudhibiti. Lakini pale ambapo sasa moto umeshika eneo kubwa na kipindi kama hiki ambacho kina upepo mkali unasapoti, tuna mambo makubwa mawili ya kufanya. Jambo la kwanza itategemea na vifaa tulivyo navyo kwa ajili ya kukabiliana na moto huo, lakini pia tutaangalia mwelekeo wa upepo, kwa maana kama upepo unatoka kusini na sisi tutasimama nyuma ya upepo, hapo inakuwa rahisi kukabiliana na tukio. Lakini jambo jingine ambalo tunaweza kufanya, kwa mfano katika maeneo ambayo ni squatted area na labda pengine miundombinu ya kufika kwetu inakuwa ni migumu kidogo, hapo lazima kuna watu wengine watapata hasara, kwa maana kwamba tutalazimika kuvunja eneo ili tutengeneze katikati njia ambayo itasababisha moto kisha.
Na kabla hujaendelea, radhi kidogo nikukatishe kidogo kwa sasa, tupate habari alafu tutaendelea hapo ulipokuwa unamalizia kuelezea.
Na tulikuwa tunasikia mrakibu msaidizi Jeshi la Zimamoto kanda ya Temeke Michael Bachubira akitupa ufafanuzi kabla ya kwenda katika habari. Karibu uendelee pale ulipoishia.
Asante sana. Nikuwa naelezea kwamba katika mazingira kama haya na moto unapokuwa umetokea na kuna upepo mkali, kwamba tunaweza kufanya mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, tutaangalia upepo unaelekea wapi, na sisi tutasimama nyuma ya upepo unakotokea ili tuweze kukabiliana na tukio hilo. Lakini kasema jambo la pili, tunaweza kutenganisha kati ya kinachoungua na kisichoungua, ambayo kitaalamu tunaita fire break. Na mara nyingi hii inatumika sana sana katika maeneo ya mashambani na katika maeneo yenye maghala makubwa, kwamba unapokuta vitu vinaungua alafu kaona na ukubwa wa moto, basi unatenganisha kati ya vile vinavyoungua na visivyoungua. Hii mara nyingi inasaidia kuokoa na kuzuia, kwa sababu scenario ya moto inapokuwa imekosa chakula, kuzimika kwake inakuwa ni rahisi. Yeah.
Sawa sawa, na turejee kwa dokta. Katika kipindi kama hiki cha mvua mvua, baridi, kunakuwa pia na hatari ya magonjwa ya mlipuko. Ni mambo gani ya msingi hapo kuzingatia?
Okay, kitu kizuri sana umekikumbuka, tulikisahau. Ni kweli kwenye mvua hizi mara nyingi huwa kunatokeaga na magonjwa ya milipuko mengi sana, mfano kipindupindu, homa za matumbo, lakini pia inaweza ikawa sosi hata watu kuwa wagumba pia, lakini utakuwa ufikirie mbali sana. Kwa nini kipindupindu kama gonjwa la mlipuko kwenye kipindi za mvua? Tunasema zinapoanza mvua, nafikiri kuna kuaga na maji yanatoka sehemu moja yanaelekea sehemu nyingine. Na sasa kwenye miji yetu hii ambayo kuna mrundikano wa watu sana, takataka zile ambazo zimetupwa ovyo katika mitaa huwa zinasafirishwa na maji kutoka eneo moja mpaka jingine. Kwenye rahisi sana zile takataka huwa zina vimelea za wadudu ambao wanaosababisha magonjwa katika miili yetu. Mfano sasa zile takataka inzi akienda akitua, akiruka, akija kutoa kwenye chakula chako anakuwa kaacha na vile vimelea vya magonjwa. Kwa hiyo baadaye sasa magonjwa ya milipuko yanakuwa ni mengi, kwa mfano hayo kama kipindupindu. Nini tunashauriwa? Cha kushauriwa katika kipindi hiki tunasema ni kwamba cha kipupwe na mvua za hapa na pale, ni vizuri watu tuendeleze ile sheria yetu ya kunawa mikono mara kwa mara. Lakini ukiacha kunawa mikono mara kwa mara, pia tuepuke utupaji wa taka hasa hatarishi katika mazingira ambayo sio sahihi. Kwa hiyo pia inaweza ikasababishwa. Sehemu nyingine kama za vijijini tunasema ni kwamba kuna aina ya wadudu tunaita wanaitwa konokono au snail. Wale pia wana vimelea wanabeba. Wale wetu wanaishi vijijini mara nyingi huwa wanakunywa maji ambao wale wadudu wanakuwepo kama kipindi hiki. Sasa ukinywa yule mdudu anaweza akaingia ndani ya mwili wako. Kwa mfano wana wadudu kama wa aina tatu au mbili. Akiingia mwilini kuna wengine waga wanapata kichocho. Sawa? Lakini kuna mdudu mwingine wa huyu konokono anamtoa, ukinywa yale maji ambao ni machafu ya kuchemshwa na kuchujwa, unaweza akaingia kwenye kibofu cha mkojo, akiingia kwenye kibofu cha mkojo anaingia kwenye mfumo wa uzalishaji. Akishaingia kwenye mfumo wa uzalishaji, baada ya miaka iende huko juu kama 10, 15, mtu anaweza akawa na shida pia ya ugumba, kwa sababu anaweza akasababisha infertility. Nini tunashauriwa? Kipindi hiki tunasema ni kwamba Kwa wale wanaoishi vijijini wanaotumia maji ya visima na kadhalika, ni kwamba ni vizuri wakishachukua yale maji yaliyotuama wachemshe na kuchuja vizuri ili kuepuka kupata magonjwa au maradhi tofauti tofauti kama tulivyokuwa tumeelezea hapa.
Sawa sawa.
Shukran sana daktari kwa hayo, na tumalize sasa kwenu sasa. Kwa ujumla jeshi la zimamoto ni kwa vipi mmejipanga hasa katika kanda ya Temeke ambayo umetokea?
Nakushukuru sana mtangazaji. Sisi kama Jeshi la Zimamoto tumejipanga kuwahudumia wananchi wakati wote, hasa upande wa bahari. Katika upande wa bahari tuna boti mbili ambazo ziko maeneo ya Kigamboni, ambazo hizo ni mahususi kwa ajili ya kuhudumia watu wetu wa baharini. Lakini pia katika mito, hasa upande wa kule Mbagala, maeneo ya Mzinga, nako pia tumekuwa tukifanya patrol, lakini na kuwaelimisha wananchi, kwa sababu sisi kama zimamoto tunaamini kwamba mwananchi akipata elimu, yeye kwanza anakuwa tayari anachukua tahadhari. Na washukuru pia hata kwa kipindi hiki, ninaamini kwamba kwa wale wanaotuangalia wameweza kupata elimu kwamba haina sababu ya msingi katika vipindi kama hivi, kama hauna sababu ya lazima ya kwenda katika maeneo hayo ambayo tunahisi kwamba ni hatarishi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote kwamba kila mtu achukue tahadhari, hasa katika kipindi hiki ambacho tayari utabiri wa hali ya hewa umeshatupa tahadhari.
Nashukuru sana, nashukuru sana pia Dokta kwa kuja.